Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our YouTube channels. My name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Welcome to our channel, guys. I'm the Ivano TV. So guys, as you can see from the title, mambo imeweza kuchemka na karibu sana Jackson.
Thank you sana, thank you sana guys. Now, guys, the reason why tumeweza kukuja ni kwa sababu tumeweza kupata ripoti na ambazo ni breaking news. Breaking news kutoka sehemu kwa jina Dublin Ireland. Dublin Ireland kuna msichana kwa jina Brigid Kandie Sanaipei. Huyu Brigid Kandie inasemekana ya kwamba alikuwa ni a student nurse mwenye na ambaye alikuwa anasoma na pia vile vile alikuwa anafanya kazi ya unurse, unaona, ama hizi job zenye wanasemanga caregiver. Huyu msichana alipoenda kule, ladies and gentlemen, aliweza kupata boyfriend yake ambaye alikuwa anamcheat lakini hakuwahi jua. Sasa wakati huyu msichana alimpata red handed huyu jamaa akiwa na mwanamke ama akitombeshwa na mwanamke mwingine, aliweza kujiua, alishindwa kuvumilia na akaamua kujiua. So tumewaletea hizi breaking news ili muweze kujua huyu msichana ni nani, na huyu msichana inasemekana ya kwamba anatokea mahali panaitwa Kabarnet, unaona Kabarnet County na huko hivyo kwa nini kwa wanaitwa aje hawa watu Wanandi,
Wakalenjin.
Wanandi, yes. So sijui utatuambia nini kuhusu hii kifo, mami?
Yeah, so guys, kifo cha Brigid Sanaipei kimeumiza kila mtu, na ukienda pale kwa comment section guys, utaona watu wanaongea tu vibaya, especially wasichana. Lakini guys, this is not the high time we should be judging the girl. Juu Brigid maybe unajua guys, wachani niwaambie kwanza, jana ilikuwa Valentine. Kuna ile guys, sijui kama umesha notice, kuna ule mtu by the way, kuna kuanga hivi, kuna mtu unammezeanga, lakini huyo mtu hata hajawahi kukufikiria, lakini wewe unamtakanga, unasemanga aki huyu akiweza niambia tu hi. Eh? Guys, tusidanganyane, kuna ule jamaa mwenye unampendanga lakini yeye hakupendangi, si ndio? Na kuna ule mwenye sasa anakupenda na wewe pia umpendi. Sijui kama mnakuanga hivyo nyinyi. So guys, huyu Sanaipei Brigid ukimwangalia ni msichana mrembo, ako na haga, ni msichana virgin, ni msichana tupumbum, tumesimama vizuri, msichana mwenye amesoma, msichana mwenye amejiweka, akasema hata waipea fundamentals zake mwanaume mwingine. Lakini sasa guys, anakuja punde sio punde, anapata mtu mwenye anapenda. Imagine anampata red handed waki have sex na mtu mwingine guys. Imagine saa hizo uko majuu na mtu mwenye unapenda ndio huyo anakutreat hivyo. Although guys, mimi nasemanga kujiua sio solution, kwa sababu umejiua. Mtu mwenye amefanya ujiue hata benefit, yani hakuna yeye hata life yake ita continue as normal. Hata sikia vibaya, hata sikia vibaya juu wewe sio sistake, wewe sio nani, yeye bado hata atakuwa anafurahia juu sasa utakuwa umepea opportunity mzuri sana, na wewe maybe hata unaweza enda kwa shetani juu unajinyonga aje, unajiua juu ya mtu. Seriously guys, are you out of your mind? I'm sorry guys, but usijiue juu ya mapenzi, usijiue. I understand stress zinaletwa na depression na depression is real, lakini usijiue juu ya mapenzi, usijiue juu ya mwanaume, usijiue juu ya these sons of Pharaoh. Hawa watu wanaweza kukufanya mambo my friend. Mi nasemanga afadhali kama umeolewa, afadhali hata ukiona bwanako anakucheat umuombee, kwa sababu mi nasemanga prayer changes everything. Juu if prayer can move the mountain, si bado hizo the same prayer it can change your husband. Kiwezekana wewe tafuta ka generator, kwani iko nini? Stima ikienda wakisha ka generator. Ah, kwani iko nini? Juu guys, ukijiua utaachia mamako mzigo, Sister yako, brother zako, majirani, makazini watalia, watalia sana, lakini ule mtu amefanya ujue, huyo mtu hata ataona wewe ni mjinga, ataona wewe ulikuwa cheap, ataona wewe hata. Guys, musikuwe wajinga, musikuwe wajinga please. Imagine mamako maybe ameuza mpaka mashamba ndio uende majuu. Unafika ama guys, saa zingine ni kama ni vitu zinakuanga zimetoka tu kwa familia. Juu hebu niwaulize, umeenda majuu kidogo kidogo ati umejua juu umepata boyfriend, leave alone bwana. Mimi hata nasemanga bwana sio bwana, bwana ni mwenye amekuweka pete kwa kidole, eh? Pete kama uko nayo kwa kidole, wewe ndio umeolewa. Hizo zingine ni come we stay. Kama una hata Biblia imesema kuna kuanga na harusi tatu: harusi ya kuzaliwa, harusi ya kukufa na harusi ya kuwekwa pete kwa kidole, na lazima umalize hizo harusi zote. Wewe mwanaume unakaa na mwanamke hujawahi hata enda kwao, wazazi wako hawajawahi enda kwao, hata mjawahi peleka zile vitu zinasemangwa sijui mnapelekanga, eh? Umezalisha bibi yako watoto, mumekaa over 20 years, eh? Imagine my in-laws hawajuani. Kwani nyinyi mnakuanga wajinga aje? Ati saa yenye mtoto amekufa ama wewe umekufa ndio sasa unasikianga, oh, wacheni tupeleke mbuzi sijui kwao, twende tukafanye dowry. Mnafanya dowry mtu mwenye amekufa, kwani what is that? Na nyinyi wanawake muamuke. Kama mwanaume anakupenda guys, wacha akutolee hizo vitu. Unajua sasa mimi sijuangi hizi vitu ni nini, hizo vitu zenye zinapelekangwa ndio sasa msichana akuwe ameuliwa, yani ameuzwa, amenunuliwa yani. Mi sijui hizo mavitu, but guys, mimi hizi vitu za ati umeolewa na wakati umekufa unasikia ati ndio sasa tunaenda kununua bibi ndio waturuhusu tuzike huku kwetu. Sasa hiyo inakuanga nini guys? Hata nyinyi muniambie hiyo, hata afadhali mudivorce. Mwanamke unakaa aje kwa mwanaume mwenye hata hajui mamako, kwa mwanaume mwenye hata babako hamjui, hawajawahi onana, hawajawahi hata enda kusema msichana wako ako kwangu. Sisi wanawake ndio wajinga, wanaume sio wajinga. Na muharakishe muweko mpaka nini? Mpaka pete. Hata Biblia imesema hivyo. Na wewe huyu BRIGIT SANAIPEI hakukuwa conference ya wanawake, ametuangusha. Mimi ameniangusha. Utajiua aje juu ya mapenzi? Ama alikuwa amerogwa? Ama maybe ni kama alikuwa amerogwa. Ni kama kuna watu by the way, kuna watu wengine hapo majirani wako na your best friends hawakutakiangi mazuri. The moment unawaambia, oh, naenda Dublin for further studies, oh my God, I will be happy, and mimi nitakuwa CNN, CNN. Yani guys, huyo mtu ataenda ambia watu, au watu waambiane, na hivyo ndio itasambazwa. Kuna watu hata hawalalangi juu ulipanda ndege. Kuna watu wanakutafuta usiku na mchana. Ndio maana nawaambianga vitu zako unazieka privately. Let action speaks louder than words, guys. Ai.
Thank you so much guys, umeweza kusikia vile Ivano ameexplain pale. Sometimes wanasemanga wahenga wanasemanga ya kwamba hata kama umesoma namna gani, hata kama umesoma, huenda ikawa unanisikiliza na umesoma kuliko kila mtu duniani. Like hata ukienda hapa mwanzo tuanze kuargue mambo ya duniani based on education, wewe uko sawa, lakini wacha nikuambie, akili bila kukuwa na wisdom, my friend, is bullshit, ni nothing, ni nothing kabisa kabisa. Kwa sababu ya nini nasema hivi? No matter how educated a woman is, she will end up in the kitchen. Hata kama, no matter how educated a woman is, atabadilishana na ng'ombe. Unaona? Hizo ni vitu hamwezi change. Hizo ni vitu hamwezi change. Na kujaribu kuishi maisha ya kusema ya kwamba mimi sitaolewa kwa sababu sitaki kubadilishana na ng'ombe, utabadilishana na nini ingine? Mahari ni ng'ombe, na hivyo niliwekwa na Mwenyezi Mungu, you cannot change it. Hata kama wewe ni mwanamke ambaye unaona una worth nini, You cannot change it. Huyu msichana amesoma kabisa kabisa mpaka amekuwa nurse, na anafaa ajue ya kwamba wanaume, they are always cheaters. Wanaume wanakuanga tu wahanyaji. Ukipata mwanaume wako ahanyi, unafaa kupiga magoti uambie Mungu asanti, lakini wanaume waliumbwa wakiwa polygamous. Mwanamume akiona matako, acha nikwambie, hata mnaweza kuwa mko na yeye, mpitane na mwanamke mwenye amefinya, ako na matako kubwa, mwanaume atageuka. Hata kama hatageuka immediately, atakuhesabia tu dakika, my friend. By the time anaenda kupiga ile kona ya pale, atakuwa ashapiga. Lazima tu atageuka. Juu asipogeuka, hatakuwa na amani kwa maisha yake. Anataka kuona huyu mwanamke nyuma anakaa namna gani. Wanaume wako hivyo. Kwa hivyo huyu msichana wakati aliendanga huko, huenda ikawa labda huyu mwanaume ndio the first love wake, na kuna wanawake ambao hawananga damu ya kuhanya ama damu ya kucheat, labda hata tangu wazaliwa hajai cheat. Na wakati aliendanga huko majuu na akapatana na boyfriend yake, ye alidhani ya kwamba ukishapatana na boyfriend mnaoananga na mnaishi na maisha inakuwa sawa. Hajawahi jua ya kwamba relationships zinakuanga na challenges. Unaona, unaweza tapata hata bwana yako ako na mwanamke mwingine kwa kitanda, na uende tu uumie siku mbili tatu, uende uconsult watu wako wakuongeleshe, na urudi chini na msameheane na muendelee kuishi. Kwa sababu kuna watu huku nje wanaoa mabibi wengi. Imagine kuna mtu kuja kwa mabibi watano, anaenda analala na huyu mwanamke na hata anasahau kuoga, na anakuja kwa nyumba akiwa amechoka, anakuja analala na wewe bila kuoga, na usiku wa manane ile hamu ya kutaka kulala na wewe inakuja, na analala na wewe akiwa bado na zile mavitu zenye zimetoka kule mwanamke mwingine. Ni kushare, unaona, hivyo ndio life inakuwa, hivyo ndio life inakuwa. So before ujiue, jiweke kwa kiatu ya wale wanawake wenye wameolewa na mabwana, na wale wanawake wenye wameolewa wengi na bwana mmoja. So hapo ndio utaacha kukuwa mselfish, utajua kwamba hii maisha ni ya kushare na utakuwa na akili. Na kama unaona uwezi ukapenda mwanaume mwenye ambaye anahanya, unafaa unaachana na yeye. Kama vile huyu msichana mwenye anaitwa Margaret Mbitu aliamuanga kufanya kuachana na mwanaume mwenye alikuanga anamhanya. Nayo bahati mbaya huyu mwanaume naye alisikia uchungu sana, manake huyu mwanamke alianza kujilea vizuri, akaanza kwenda gym, akaanza kuleta shape, kitu na ambacho aliamua kukitumia kama weapon ya ku get back to this man ama to pay the man back. Unaona, ndio ajue ni nini alipoteza. Unaona, ndio mwanaume akarudi akaanza kubembeleza huyu msichana, please nisamee. Na huyu msichana alikuwa anamwambia, babe, zile kondomu nimekupata nazo kwa nyumba, nimekupata nazo mara ngapi? Wale wanawake nimekupata nao kwa nyumba ni mara ngapi? Zile receipt nimekupata nazo kwa mfuko ukiwa umetoka kulala na wanawake kwa maloji ni ngapi? Siwezi kukusamea. Naye jamaa akamwambia ni aje, I just want us to be friends kwa sababu my dear, tumetoana mbali. Dem naye hakujua ya kwamba huyu mwanaume atakuja amue baadaye. Unaona? Kwa hivyo hata huyu msichana mwenye Bridget mali ako huyu, please tafadhali nakuomba, kama kuna msichana uko hapa hivi na unaona unapenda mwanaume sana na unataka kujiua, fikiria kwanza. Wanaume ni wengi, wanaume ni wengi, wanaume tuko, hata sisi tunataka kutombeshwa. Mkijiua na sisi tutatombeshwa na kina nani? Unaona, it is very bad, it is very bad kwa wazazi. Imagine kupoteza tu mtoto wao namna hiyo, kwa sababu tu amesikia kwamba ati boyfriend yake ama kwa sababu amempatilia, alafu anaenda anajiua. It is so wrong, it is so wrong mazee. Huyu msichana hajafanya kitu kizuri hata kidogo, hajafanya kitu kidogo. Huwezi commit suicide kwa sababu ya ati umeshika boyfriend yako red handed. Wanaume wengi huku US, karibu 99.9% wa wanaume wote wenye wako US wameoa wazungu ama wameolewa na wanawake wengi, kwa sababu US, my friend, kuna kuanga na shida ya ngono. Wanaume wengi US wengi wanakuanga wanakulwa nyuma, wengi hawaamshangi vizuri, na wale wanaume wenye wanaamsha vizuri hawaoangi, wana acting hizi vipindi zenye za watu wazima, wana acting filamu za watu wazima. Huko US, my friend, watu wanatumia nini, wanatumia ngono kama kitega uchumi. So kwa hivyo huko US wale watu wenye wameolewa ni wale watu ambao wanajua ni wapi walitoka, wale watu wamelelewa na familia zenye zinamcha Mungu, wenye wanajua Biblia venye inasema. So hiyo familia zinapokuja pamoja, wanapendana na wanaoana na wanakuwa kama bibi na bwana. Lazima hapo katika hiyo process kuna kuanga na kucheat, lakini wewe mwanamke ama wewe mwanaume lazima ufind it nini to forgive each other, unaona?
Lakini mwanaume, my friend, mwanamke akikucheat, my friend, unamdivorce kwa sababu mwanamke once ashaonja nje, my friend, ni hivyo. Hakuna siku yenye atai kusikia ukiwa na ladha tena. Lakini kwa mwanamke hiyo ni normal kwa sababu wameumbwa, mwanamke ni mtu ambaye mnaweza ishi na yeye ukiwa na wanawake wengine wengi. Unaona? Lakini mwanaume, my friend, mwanamke atoke kwache kwa nyumba aende alale na mwanaume huko nje. My friend, wacha nikwambie. Hata ukimwomba msamaha kusamee mrudiane. In fact huyo mwanaume hata wahi kufeel tena. Huyo mwanamke hata kufeel tena. Kwa sababu hakuna kitu tamu kama nje nje, na nje ni tamu. Hiyo ndio kitu mimi najaribu kuwaelezea na nataka msikilize. Kama ulikuanga na mahusiano na mwanaume na akakucheat na mkaachana, usiwahi rudi back kwa hiyo relationship, mtauana, mtauana bure. Usiwahi rudi back kwa hiyo relationship. Nakwambia wanaume ni wengi. Wewe enda gym, anza kutengeneza, anza kupiga mazoezi ya matako, anza kuweka kifua, kiuno yako ikiwe ndogo, jiweke vizuri, vaa zile nguo zina tight, post kwa social media. Wanaume watakuja, watakuwa na kuja tu wakimwaga mate, watakuja tu wakimwaga mate na watakupenda. I'm telling you. Hii ni siri na waibia wa nyinyi wanawake wenye mnanisikiliza. Na nyinyi wanaume muende pia zoezi, pia muende mchape zoezi. Kuna wamama wengi sana huku nje wenye wako na mapesa zao mingi. Watakuita hata walale na wewe hata wakulipe. Msiuane na ili hali maisha ni mzuri. Imagine wanawake, nimeona kwa comment section wanasema huyu mwanamke ni mjinga sana. Na hiyo education yote, na hiyo urembo yote, na hiyo kazi yote. Unaenda unajiua. Unaacha mijulus. Watu wakizienjoy. Enyewe wewe ni mjinga sana. Wewe ni mjinga sana. Imagine umekufa lakini bado watu wanakutukana. Ati kwa sababu ya kitu moja. Kitu yenye inalala na kila mtu ndio inafanya ujiue. Saa zingine hata nyinyi wanawake saa zingine ni kama ni akili ya mnanga. Umesoma hivyo vyote na umesoma kabisa kabisa lakini akili hauna. Imagine Ivano wewe saa hii. Mimi badala utapike. Mimi saa hii nikisikia mtu wangu saa hii nimemshika red handed akiwa analala na mwanaume mwingine. Mimi wacha nikwambie, na imagine venye pia na mimi namkulanga. Nitasikia kutapika, nitaimagine yani hiyo kitu ndio nimekuwa nikiingia, nitasikia vibaya sana, nitasikia Ivano, kama kuna mtu najipenda ni mimi, najipenda Ivano, mimi siwezi kai bwana kai, nikijua wewe unakula na mwanaume mwingine, wallahi mimi siwezi, hata ufanye nini, hata unitoe nguo zote unilalishe hapa chini, hata uinyonye, wallahi siwezi amka. Mimi kitu yenye inaingiwa na mtu najua na najua vizuri sana mfulana anaingia, siwezi, haiwezi amka. Ninajipenda Ivano, na najipenda. So ndio maana nilikuwa nasema hata nyinyi wanawake wenye mko hapa mwenye ananisikiliza, wakati unasikia mwanaume wako ana cheat, ile love yenye ulikuwa umeweka kwa nini kwa roho itoe, wacha hiyo love iyeyuke iende. Mchukie huyo mtu, hata akikushika hivi unasikia ni kama ni shetani, unasikia ni kama anakupaka, unasikia ni kama brother yako anakushika. Unaona venye tu your sister venye anaweza kushika, venye unaweza sikia because it's your blood, venye unanga feelings na yeye, akikushika hivi unasikia ni kama mchukie. Hakuna vile mtu anaweza kuingia tena aenda, what if huko kwenye anaenda kuingiza atapata ugonjwa kwa kuletee. Hebu imagine hivyo. Huyo mwanaume hata huwezi taka hata stori zake, hata akikushika hata huwezi amsha. Unamblock, in fact hata unamwambia enough is enough. Unatoa wapi nguvu ya kujiua sababu ya malaya? Unajua kwa sababu ya mwanaume kitombi, malaya, malaya, mwanaume malaya, unajua sababu ya malaya. Huyu mwanaume hawezi shtakiwa, huyu mwanaume hakuna kitu atafanywa. Aje, hakuna mahali atapelekwa. Utaambia aje watu, huyu jamaa atasema yeye ulikuwa unampenda cha lazima. Yeye hakuwa anakupenda na alikuwa hata amekuelezea ya kwamba yeye ako na mtu. Lakini wewe unamkufia tu, unamkufia tu, unamkufia tu. Unajua kuna wale wanawake wenye wanakuanga na ile lust. Anajua kabisa kabisa uko na mwanamke mwingine lakini bado anakutaka, tunataka tu lale na yeye. Kuna hao wanawake. Wewe jiulize hii kitu inaitwa threesome ni nini? Threesome ni nini? Threesome ni mwanamke mwenye anajua vizuri. Imagine mwanaume mmoja anaingia wanawake wawili, anaingiza kwa wiki. Hii kitu ikiwa na maji yake inatoka ikiwa na maji na tena inakuja inaingia kwa mwanamke ikiwa bado na ile kamasi. Na unajua hii kamasi inaweza haifanani. Hizi kamasi za huyu na za huyu ni tofauti, zina interchange. Hiyo ni ugonjwa mnatafuta nyinyi. Mwanamke yote mwenye afikiria kwamba hizo vitu zinaweza kuwa na virus, zinaweza kuwa na bakteria na zimuingie, yeye anakubali tu zinamuingia. Huyo ni mwanamke mwenye kidogo na, kwangu nasema kichwa yake sio mzuri. Kichwa yake sio mzuri.
Hafanyi kazi vizuri Ivano. Yes. So sijui maoni yako ni gani hapo mami?
Babes, kwa hivyo umesema pia wewe wanawake wakipita huwa unaangalia.
Kuangalia saa zingine ni poa, saa zingine kwa sababu unajua usipoangalia Ivano unaweza kuwa unajua hii kukaa sana bila kukulana pia saa zingine hii kitu inaweza kuwa labda ilikufanga na hujui. So saa zingine wakati unaangalia pia saa zingine una imagine kama ingekuwa ndani sasa unaanza kuimagine unaona imeamka ya. Hiyo ndio exercise. Hii kitu hainanga exercise nyingine. Hiyo exercise ni kuangalia na kuimagine. Ndio inaamka, inakauka kidogo tena ikirudi hivyo ndio, hiyo ndio mazoezi yake ya kuifanya isi ikinyamaza tu forever. Siku yenye utapata kandarasi ama utapata mtu anataka kukuliwa, utaenda ulale naye ukute iamuki, na ni kitu imejakuwa ikiamka kwa mwaka mzima. So saa zingine pia iko hivyo, hata nyinyi wanaume, hata nyinyi wanawake, vile tu mnaonanga saa zingine wanaume wazuri wa handsome nini, mnakuta mko wet. Hivyo tu ndivyo hata sisi tumeumbwa tu hivyo, ni mwanaume. Lakini sasa shida ukishaona ndio unakumbuka, ni aje mimi niko na mtu. Hiyo story unaiacha na unaiweka kando. Binadamu mwenye ako na akili lazima afikirie before afanye kitu. Lakini mwanaume mjinga ataenda afuate mbio huyo msichana, amuombe namba, aanze kumkatia. Unaona? Mwanamke mnini, mwanamke mjinga ataenda atafute venye atapatana na huyu mwanaume, ama hata atume beshte amwambie ni aje ule chali mimi nakuanga na mdai, oh bla bla bla. But ukweli ni kwamba wewe wakati mwanamke ameona mali safi, ameona mtu mzuri, ni mara ngapi unaonanga hata unaenda kwa concert, Diamond akikuja Kenya, Mbosso akikuja Kenya, Harmonize akikuja Kenya, si uonange hata wanawake wanatoanga hata suruali wanarusha kwa stage, si unaonanga? Na wanakuja kwa hizo show bila hata suruali, si unaonanga? Juu feelings zao zina imagine tu mtu hata yani, hey, I hope umenipata vizuri.
Kwa hivyo wewe huwa unani double deal.
So thank you so much guys. I hope umeweza kunielewa. I hope umeweza kuelewa. Hii familia inaomboleza sana. It is very sad. It is very sad. Tulikuwa nataka tuchambe huyu mwanaume, lakini unajua ni mwanaume akiwa malaya huwezi mchange. Mwanaume kama ni malaya huwezi mchange, unaona. Hiyo ni nature ya mtu, na kama huyu mwanaume hajafanyia huyu msichana kitu, msichana yeye mwenyewe ndiye ameamua kujitoa uhai. There is nothing we can do. Juu hata wanaume wenye wanawanga mabibi wawili ama mabibi watatu, aendangi tu anaambia bibi yake, babe, nataka kuwa bibi mwingine, nisaidie kutafuta. Kwanza anaendanga anafanya usharati na huyu mwanamke huko, anafanya usharati na huyu mwanaume mke huko, mpaka inafika mahali hapana. Sasa ndiye anaamua sasa kukuja kuambia bibi, kama hutaki nataka kuwa mwanamke mwingine. So kama hutaki uende, na kama unataka ni muoe. Hivyo ndio wanafanyanga. Hakuna mwanaume mwenye anawanga bibi wa pili all out of the blue ati sababu bibi yake anampush. Unaona? So my dear, wanawake lazima waangaliwe, na hiyo ni kitu yenye mimi nakwambia tu kweli Ivano. Kama hiyo ndio itafanya useme na kucheat, wanawake lazima uangalie. Na Mungu huku nje ametengeneza. Kuna wanawake huku nje Mungu ameumba vizuri. Wacha nikwambie, it is good sometimes wakati unaangalia una appreciate wanawake huku nje wameumbwa vizuri. Yeah. But kitu ya maana kwa hii dunia ni self control. Lazima mwanaume kuwe na self control. Usipokuwa na self control utalala na kila mtu. Ama unadanganya. Unataka kuniambia Ivano huonangi mali safi ya wanaume? Huonangi wanaume wazuri? Mpaka unashindwa wakati mimi wao wanaume walikuanga wapi wakati nilikuwa natafuta. Una wanaume wazuri huku nje bwana. Unapita tu hata kwa stage tu unaona tu mwanaume anapita tu na gari mbichi, gari imenyamaza, muziki iko chini. Ama saa zingine unapita hata tao, unapita hata mwanaume anakuchapa na perfume. Ukigeuka hivi unaona, hey! Ama mwanamke hata unapita unaenda tu hata mtu anakupita tu anakugonga na perfume. Hiyo perfume my friend, utakuwa unaisikianga kwa nyumba yako for a whole week. Na ni mtu mlikutana naye tao. Hiyo smell na bado unaikumbuka tu for a whole week, bado una inhale. Anyway, thank you so much. I hope umenipata guys. Wacha hebu malizia show, wacha kuzuba. Tulikuwa
Hi. Guys, You so much for watching on to this far. We don't take your support for granted. Kindly, if you would want to join our family, consider subscribing. Don't forget to turn on the notification bell so that each time we upload a new video, you will be notified. Subscribe to Jackson 25 TV, subscribe to the Ivano TV, and guys, bye bye. See you in the next video.
Chao chao.